Itayachukua mashamba pori yasiyoendelezwa kwa shughuli iliyokusudiwa yakiwemo mashamba ya Aga Khan, Lucy Estate na Gomba Estate na kuyagawa kwa wananchi. Swali limeelekezwa Wizara ya Ardhi na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Ridhiwani Jakaya Kikwete anakwenda kulijibu swali hili.
Nami kama ilivyo ada waliofanya wenzangu, naomba kabla sijajibu swali na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunichagua mimi na mwenzangu Dr. Angelina Mabula kuwa katika wizara hii ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ahadi yangu kwake na kwa viongozi wote wa juu yetu ni kwamba hatutawaangusha, tutafanya kazi nzuri. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba kwa ruksa yako sasa nijibu swali la Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi sura namba 113, hatua ya ubatilishaji wa miliki nchini hutekelezwa ikiwa mmiliki wa shamba au kiwanja amekiuka masharti ya umiliki yaliyoainishwa kisheria. Mheshimiwa Spika, shamba la Aga Khan kwa sasa lipo ndani ya eneo la mpango mji ambalo limeingizwa kwenye mpango kabambe wa uendelezaji wa jiji la Arusha. Kwa kuzingatia mpango huo, eneo la shamba hilo limepangwa kuendelezwa kwa matumizi mbalimbali ikiwa pamoja na ujenzi wa chuo kikuu, eneo la biashara na makazi. Mmiliki wa eneo hilo alipaswa kuendeleza na kuzingatia mpango huo. Kutokana na kubadilika kwa mpango wa matumizi ya eneo hilo, serikali ipo katika mazungumzo na mmiliki ili kuona namna bora ya kutekeleza mpango huo. Mheshimiwa Spika, shamba la Gomba Estate ni miongoni mwa mashamba ambayo wamiliki walichukua mikopo na kushindwa kurejesha na kwa hiyo shamba hilo kwa sasa lipo chini ya uangalizi wa taasisi ya benki ya Standard Chartered na shirika la NSSF. Ili kutatua changamoto ya urejeshaji wa mikopo, serikali kwa kushirikiana na wamiliki na taasisi tajwa imeanza zoezi la kupanga kupima ardhi husika ili kupata viwanja vitakavyouzwa ili mkakati wa kurejesha mkopo huu uweze kutimia. Mheshimiwa Spika, kuhusu shamba la Lucy Estate, miliki ya shamba hilo husika ilibatilishwa mwaka 1999 kutokana na kukiukwa kwa masharti ya umiliki. Hata hivyo, mmiliki wa shamba hakukubali na hatua hiyo, hivyo alifungua shauri namba 50 la 2015 katika Mahakama Kuu ya Arusha dhidi ya serikali kupinga ufutaji huo. Baada ya majadiliano ya kisheria, ilikubaliwa kwamba aliyekuwa mmiliki alipwe fidia kwa maendeleo yaliyokuwepo. Hivyo serikali inaandaa mpango wa matumizi ya shamba hilo kwa ajili ya matumizi mbalimbali na sehemu ya shamba hilo husika itatumika kupata fedha kwa ajili ya fidia.
Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nitakuwa na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kulikuwepo na wananchi wa kata za Oldonyosambu, Mlangarini na Bwawani na Nengungu ambao jeshi imechukua maeneo yao na serikali ikaahidi kwamba ingewafidia. Je, ni nini sasa kauli ya serikali kuchukua maeneo ya mashamba hayo ya Tanzania Plantation na Nuru Farm ili wale wananchi waweze kufidiwa kama serikali ilivyowaahidi? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa shamba la Aga Khan lililokuwa chini ya Manyara Estate ilikuwa inaajiri zaidi ya watu 2000 kama ajira, na sasa Aga Khan imechukua shamba hilo tangu mwaka 2006 ikisema itajenga chuo kikuu. Sasa ni miaka 16 imepita bila kujenga chuo kikuu wala kuajiri wananchi hao. Je, nini kauli ya serikali kuhusu shamba hilo kukaa miaka 16 bila kuendelezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, naomba kumjibu maswali mawili.
Pareso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, samani ni mazoea. Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Changamoto iliyoko Arumeru ya mashamba ambayo hayajaendelezwa ipo pia katika wilaya ya Karatu, Kwa baadhi ya wamiliki wa mashamba hayo kutokuyaendeleza na hivyo kufanya mapori ambayo yanahifadhi wanyama ambao wanajeruhi watoto na wananchi kwa ujumla. Je, ni lini sasa wizara itasimamia hili ili haya mashamba ambayo hayajaendelezwa yaweze kutwaliwa kwa mujibu wa sheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kumjibu Mheshimiwa Cecilia Pareso, mbunge wa viti maalum Manyara, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa utoaji wa maeneo umeelekezwa kisheria katika sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 na kanuni zake nyinginezo. Mheshimiwa Spika, nataka nimwelekeze Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hili kama nilivyoeleza katika majibu mengine ya msingi kwamba hili ni jambo la mchakato. Anzisheni mchakato katika maeneo yenu na hatua za kufuatwa juu ya utoaji wa mazingira hayo zitafanyika. Asante sana.
Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga.
Na Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga, yeye anaiuliza Wizara ya Kilimo ni kwa nini serikali siwalipe angalau robo ya madai mawakala wa mbolea za ruzuku katika jimbo la Kalenga. Swali hili amelielekeza Wizara ya Kilimo na moja kwa moja linakwenda kujibiwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa madai ya mawakala walioshiriki katika utoaji wa ruzuku ya pembejeo za kilimo kwa msimu wa mwaka 2014 2015 na mwaka 2015 2016 katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo jimbo la Kalenga. Wakati wa utekelezaji wa mpango wa ruzuku, uhakiki wa awali ulifanyika, ulibaini kuwepo kwa udanganyifu. Kutokana na hali hiyo, serikali iliamua kuchukua hatua za kufanya uchunguzi na uhakiki wa kina kinachopaswa. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa uhakiki wa malipo yatafanyika.
Kwa kuwa mawakala wengi nchini wamekuwa wakisaidia sana wakulima kwa kuwakopesha mbolea na hivyo kuleta nafuu sana upatikanaji wa hizi pembejeo kwa wakulima. Sasa swala hili limechukua miaka 6. Kwa mfano kwenye jimbo langu kuna mama moja, Mama Lenata Mbilinya, anadai milioni 600 na hivyo amekaribia kufilisika. Je, serikali haioni haja ya kuharakisha kwa sababu jambo hili limechukua muda mrefu ili kuleta nafuu kwa wakulima wetu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama maelezo yangu ya awali yalivyosema ya kwamba hatua za uhakiki zipo mwishoni na pindi zikikamilika mawakala wote watalipwa. Na Mheshimiwa Spika, kilichochelewesha ni kulikuwepo kuna documents ambazo zilikuwa zina miss kwa baadhi ya mawakala wengi walishindwa kuziwasilisha, na serikali iliona kuna umuhimu wa kuwapa muda zaidi kuziwasilisha ili iweze kutenda haki na mtu asidhulumiwe. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nimuondoe tu hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba hatua zipo mwishoni, zikikamilika mawakala wote watalipwa.
Asante sana. Mheshimiwa Julius Kamoga, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Utaratibu wa ruzuku ulitoa nafuu kubwa sana ya bei za mbolea wakati huo. Hivi tunavyozungumza bei za mbolea bado ziko juu na hii changamoto bado haijatatuliwa. Je, serikali inasema nini kwa Watanzania kuhusu bei za mbolea ambazo hadi sasa wanashindwa kuzimudu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa